We were taken to court by a stupid man called Atwoli.
It's always good to be stupid than to be a thief. A stupid can be advised. A thief steals from the mother.
He's a very foolish person.
The anger between William Samoei Ruto with me is that I stopped him from stealing at NSSF. Simple, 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 simple. Eh? Atajua hajui.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Ruto kuweza kumuita Atwoli mjinga kwa kuwapeleka kortini. Kabla tuendelee, usisahau subscribe, like, comment, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameweza kumtukana Atwoli kwa maneno ambayo inasemekana aliweza kuwafikisha kortini na kuweza kuwekelea kesi ambayo inaonekana ni kesi ambayo ilikuwa uibaji wa pesa za NHIF. Leo hivi leo ameweza kufunguka na kuweza kusema kana kwamba Atwoli ni mtu mjinga zaidi na zaidi, kana kwamba ni mtu ambaye anataka watu wakae kwenye analog. Ukikumbuka vizuri, kuna mfumo mpya wa SHA ambao Rais Ruto ameweza kuleta hivi karibuni, mfumo ambao unasemekana utasaidia wagonjwa ambao hawana pesa kwenye kadi zao. Basi leo video imeweza kuvunja mitandaoni zaidi na zaidi, ambapo unasikika Rais Ruto akiweza kumwambia Atwoli kana kwamba yeye ni mtu mjinga ambaye haelewi mambo ya digital, mambo ambayo wananchi wanahitaji, anataka wananchi wabaki nyuma, kana kwamba ni chache za maneno ambazo zimeonekana kuweza kutupaniwa zaidi na zaidi. Ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua pia naye alionekana kuweza kumpinga Rais Ruto na kusema kana kwamba Rais Ruto ni mtu ambaye ni mkorofi zaidi na zaidi na ni mtu ambaye anaibia Wakenya, haswa Wakenya ambao waliweza kumchagua, na kisa chake kikubwa kuweza kung'atuliwa ama kuondolewa, kubanduliwa mamlakani huenda ni ufisadi ambao aliweza kuwekelewa na ufisadi na kuweza kupendelea kabila moja, ambao ameweza kuongea na kusema kana kwamba kuna mtu mfisadi hii Kenya, basi huenda ikawa ni Rais Ruto ambaye ni mtu mfisadi, mtu mbinafsi, mtu ambaye anajipenda zaidi na zaidi, na kana kwamba Atwoli ameweza kufunguka, huenda ni ukweli ambao hataweza kupingwa nao zaidi, hata kusababisha yeye kuweza kutolewa ama kubanduliwa mamlakani. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Rais Ruto.
We were taken to court by a stupid man called Atwoli.
It's always good to be stupid than to be a thief. A stupid can be advised. A thief steals from the mother.
He's a very foolish person.
The anger between William Samoei Ruto with me is that I stopped him from stealing at NSSF. Simple, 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 simple. Eh? Atajua hajui.
Rais Ruto ni mtu ambaye serikali yake imeweza kupingwa zaidi na zaidi. Ukikumbuka vizuri, ni mtu ambaye hajamaliza miaka ambayo aliweza kupewa na wananchi. Ni mtu ambaye amepitia changamoto zaidi na zaidi, ikiwa mabishopu, makanisa zikionekana kuweza kumpinga, na hivi leo pia Atwoli kaonekana kuweza kumtoanisha zaidi na zaidi, ambapo watu wameonekana kuweza kusema kana kwamba ni ukweli, basi Rais Ruto aweze kulipia mambo ambayo yanasemekana ama ufisadi ambao unasemekana ameweza kufanya. Haya ndio maneno aliweza kuyasema hivi juzi.
I know two successive presidents have attempted and they didn't quite succeed. Two successive governments have attempted, they didn't quite succeed. We have decided that we are taking on this challenge because there are too many Kenyans that die out of illnesses that we can treat. There are too many Kenyans who end up in squalor and poverty because of hospital bills. We have decided that this time round, we must get it right and make it possible for every citizen, irrespective of their financial status, that they can get the highest level of treatment in Kenya.
Difficult, yes, but rather than lament about a not so working NHIF, an NHIF that has bills dating 10 years, 15 years, we've decided to correct that situation. And I promise you, we will confirm.
Culture of lies, NHIF, unkept promises, and misplaced priorities. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Unfortunately, it seems that the Kenyans have helplessly tolerated the lies told to them constantly by politicians. Kenyans must learn not to applaud or validate the lies or validate the lies that the politicians tell them, but rather must resolve to seek and be led by the truth. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues, is an issue we have addressed constantly, even with the president. We recall the pertinent and unresolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Selfish agenda to extend the term of elected leaders. It is baffling that a bill proposing an extension of the 5-year term to 7 years is being considered, and apparently there are plans.
Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.